Taarifa hiyo ya WFP iliyotolewa kabla ya maadhimisho ya siku ya chakula duniani hapo kesho Oktoba 16 inasema asilimia kubwa ya sababu zinazosababisha njaa zinasalia kuwa zile zile ambazo ni vita, mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi na pengo la kiuchumi au kutengwa kiuchumi. Hivi sasa shirika hilo linasema linafanya kila liwezalo kufikisha msaada wa chakula kwa zaidi ya watu milioni 80 walioathirika zaidi na njaa katika nchi zaidi ya 80 duniani, zikiwemo Yemen, Msumbiji na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mkuu wa masuala ya kiuchumi na naibu mkurugenzi wa FAO Arif Hussein anasema nuru bado iko mbali katika suala hili.
The unfortunate part is that it's one more year of the same story.
Kwa bahati mbaya ni kwamba bado kuna mwaka mwingine mmoja wa hadithi ile ile.
So people who were marginalized, who were destitute last year, are even more destitute this year.
Hivyo watu ambao wametengwa, ambao walikuwa maskini mwaka jana, mwaka huu ni maskini zaidi, na wako kabisa katika maeneo mengi, hususan katika maeneo yenye vita, na wanategemea msaada wa chakula.
And they are completely, totally in many, many places, particularly in conflict places, they are reliant on food assistance.
Kwa mujibu wa WFP, idadi ya watu wenye lishe duni mwaka jana iliongezeka na kufikia milioni 821, ikiwa ni zaidi ya idadi ya watu wote wa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Japan kwa pamoja. Na kwamba takriban watu bilioni 2 wanaishi kwenye nchi ambazo maendeleo yanakabiliwa na changamoto ya vita, kutokuwepo utulivu na kiwango cha juu cha machafuko, na asilimia 60 ya watu wote wanaokabiliwa na njaa wako katika nchi zenye vita.